Alishasema msingi umeharibika, hautaona tena. Na Mungu akikufukuza, afadhali mwanadamu akufukuze, Mungu akupokee. Sasa Mungu akikufukuza, nani atakupokea? Adamu akafukuzwa, akaambiwa kuanzia leo umebomoa ua, umebomoa wigo. Sikia, baada tu ya hapo Biblia inasema mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Uchi. Tunapokula zaka, tunapokula sehemu ya Mungu aliyosema ya kwamba tusile, tunakwepo kanisani, lakini watu uchi. Utukufu wa Bwana unaondoka. Sikia, wakajikuta wako uchi, wakajikuta hawana ulinzi, hawana usalama. Maana ya kutoka pale ni kwamba Mungu anasema kuanzia leo utajitegemea, usalama wangu na ulinzi wangu unatoka juu yako. Ni watu wangapi wako kanisani ambao ulinzi wa Bwana ulishatoka juu yao, ambao tayari kwenye ulimwengu wa roho wanaonekana wako uchi, wamebomoa misingi ambayo ingewasaidia, ingewatetea, msingi ambao ungesimama nao uchumi wao. Sikia, mtu anaweza akasema hivi, mimi mbona sitoi zaka lakini naona nafanikiwa tu. Nataka nikwambie alichokusudia juu yako ni makubwa kuliko hayo unayoyaona. Unayoyaona Mungu amekusudia makubwa, na ndio maana haitakiwi wewe ujifananishe na mtu mwingine. Jione kama ambavyo Mungu alikusudia wewe uwe nani kwenye nchi hii, wewe uwe nani kwenye ukoo wako, wewe uwe nani kwenye familia yako, wewe uwe nani katikati ya watu. Mungu alikusudia kukufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Nataka nikwambie, huwezi kuwa kichwa kwa kukariri, kwa kusema mimi ni kichwa wala sio mkia, mimi ni kichwa. Haiwezekani. Utakuwa kichwa kwa kufanya akuagizayo Bwana. Huwezi kuwa kichwa tu. Sikia, mchungaji anapokuombea, Baba, katika jina la Yesu, hebu mbariki ya divai yako wala ya mafuta yako wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe wala kondoo, usile ndani ya malango yako. Sikia, mtazame hapa. Adamu alipochuma lile moja alilokatazwa kati ya zile zote alizoruhusiwa, alipoingiza kwenye malango. Hebu nitazame hapa, sijui kama unanielewa. Alipoenda akachuma akaingiza ndani ya malango yake, tangu siku hiyo aliingiza matatizo ndani ya familia yake. Unapokula zaka ndani ya malango yako, kuna kitu nataka niseme hapa, niangalie, kuna kitu nasikia kinakuja. Unapokula zaka ndani ya malango yako, hauli wewe tu, unakula, unaua na uzao wako. Narudi, unapokula zaka ndani ya malango yako, Mungu amesema usile zaka ndani ya malango yako. Unapoingiza zaka ndani ya malango yako na unakula zaka ndani ya malango yako, unaingiza, unafungua fence kwa ajili ya kushambuliwa, sio wewe tu, na uzao wako pia. Ndiyo kanuni ya Biblia. Nataka Twende tumalize. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi 5 mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Warumi 5:12. Biblia inasema, hebu sema maneno haya. Sema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni mwote, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Kwa mtu mmoja alipotenda dhambi, ulimwengu wote, uzao wote wa Adamu. Niangalie hapa. Unapoingiza zaka kwenye malango yako na kula zaka, sio wewe tu, na uzao wako unauua, unaumaliza, unauteketeza, unauletea mapigo, unauachilia mlango wa kupigwa na adui. Wewe ukitoa zaka hiyo itashikilia. Ndio maana nimesema na kurejesha msingi uliobomolewa. Unapotoa zaka, sio wewe tu.